Naam, karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya Kimasomaso, tukiwa tunajadili swala la kukata mshipa ama mrija wa kupeleka mbegu kwa mwanaume, haswa ikijulikana kama vasectomy kimombo. Tupate la kujuzwa kidogo, tuangalie takwimu hapa na pale Kenya, Afrika zasemaje kuhusiana na swala zima hili la vasectomy. Vasectomy ni njia ya kupanga uzazi kwa wanaume. Wanaume hukatwa mshipa ama mrija wa kutoa mbegu. Upasuaji huchukua muda wa dakika 10 hadi 30 hivi. Kwa mujibu wa vuguvugu la World Vasectomy Day, inaweza kubatiliwa ila kwa bei ghali mno. Vasectomy haina uhusiano wowote na saratani ya kibofu, utafiti wa Journal of Clinical Oncology Marekani mwaka 2016 ulionyesha. Wanaume milioni 50 wamefanyiwa tayari vasectomy kote ulimwenguni, huku wanaume 500,000 wakifanyiwa vasectomy kila mwaka nchini Marekani na kufanya kwa upasuaji wa pili kufanyiwa wanaume baada ya tohara. Asilimia 1 hadi 2 ya wanaume hubaki na maumivu ya kudumu, chama cha madaktari cha American Urological Association kilionyesha. Siku ya vasectomy huadhimishwa kote ulimwenguni kila mwezi Novemba. Makao makuu ya World Vasectomy Day yako nchini Mexico. Mwaka huu maadhimisho yatafanyika tarehe 17 Novemba. Swali letu kwenye Twitter twakuuliza, je, unadhani ni kwa nini wanaume wengi wanakataa mbinu ya kupanga uzazi ya vasectomy? Sema nasi kwenye Twitter @KTNNews, @LoftMatambo, hashtag ni Kimasomaso. Tuziangazie jumbe zako moja kwa moja kwenye Kimasomaso. Naam, karibu tena. Maswali mengi yameulizwa daktari, na tutaanza na lile la kwanza ama la mwisho kuulizwa kwamba je, nikifanyiwa vasectomy siwezi pata kensa ama saratani ya kibofu?
La hasha. Kansa ya kibofu huja na njia nyingine tofauti kabisa ambayo haihusiani kabisa na vasectomy ama kukata ule mrija wa kusafirisha ile mbegu. Hiyo kansa huja sana sana kwa wale wanaume ambao wa umri wa makamu, na sababu zake kabisa hazijulikani vizuri, lakini kwa njia yoyote haihusiani na kukata mrija.
Kwa nini sababu hazijulikani, daktari? Ila tiba mwasema mko nayo, mpeleka watu katika sijui kuwachoma hizo sehemu, lakini kwa nini hamjajua shida ni nini? Shida haiwezekani kwamba shida ni kwamba watu wanapoendelea kuwa umri wa makamo mechi zimepungua zile, hawachezi mechi sana.
Basi wacha nitakuelezea kidogo. Kile kibofu wakati mtu anaendelea kuwa mwenye umri wa makamu huwa linaanza kuvimba. Na jambo la kwanza linaanza kuvimba, alafu kule kupitisha mkojo inaanza kuwa tatizo kwa yule mzee. Na pia zile seli ambazo ziko kule ndani ya kile kibofu kuna wakati huanza kubadilika. Sababu hasa ya mtu kupata kansa ni sababu nyingi, kutoka kwenye sababu ya mazingara, vyakula ambavyo tunavikula, tabia ambazo tunazo kama kuvuta sigara, kubugia pombe zaidi na kadhalika.
Naam.
Kuna njia nyingi sana kupata saratani. Na bila shaka ikishaingia basi lazima matibabu yawepo, na matibabu yapo.
Naam. Daktari, hili dhana ama hii dhana ambayo imetolewa bado kule kwamba mbegu zikikaa sana zinaleta kensa, kuna mmoja ametoa pale, kuna ukweli wote pale?
La hasha, hamna ukweli pale. Zile mbegu zikikosa pale pa kupita huwa zinachukuliwa na mwili wenyewe na zinaingia kwenye system ya mtu na zinapotelea kule, kwa sababu kwa vile zile mbegu huwa ni kama protini. Naam.
Ushafahamu. Swala la dini, je, mmepambana nalo namna gani kama kikwazo? Manake kunazo dini ambazo zinapinga haswa mpango wa uzazi, wacha hata vasectomy. Kwa mfano hapa Kenya kulikuwa na mshike mshike kati ya Wanakatoliki na wizara yetu ya afya kuhusiana na mpango wa uzazi ama uzazi wa mpango.
Ukweli ni kuwa kikwazo kikuu kwa mambo ya vasectomy ni dini. Wengi wa wale ambao wako kwenye kanisa wameupinga kabisa, na hata kuwaleta chini kuzungumzia jambo la vasectomy si rahisi. But wakati tulifanya vasectomy, kuna mapasta karibu wawili ambao kwa kibinafsi ndio dini haikubali, lakini wao wenyewe kibinafsi walijitokezea na wakafanya vasectomy, ila tu ilikuwa ni kwa siri. Ndio.
Dini, Kiislamu, Kikristo na madhehebu mbalimbali, unaona yanaathiri vipi mpango huu kama anavyosema Sena?
Maoni yangu ya dini itakuwa between you and your God. That's what I would say. Ni wewe na Mungu wako.
Naam.
Lakini for me vasectomy ni mimi na mpendwa wangu, mimi na partner wangu tumeamua tutakuwa na watoto wangapi.
Na tumeamua tutafanya nini ikiwa kutakuwa na changamoto nini mbali kuwa tunataka watoto wengine, tutafanya aje?
Naam.
Kwa sababu unaweza enda tu na uadopt mtoto, bado atakuwa nini member wa familia yako. Na pia unaweza tumia teknolojia venye nilikuwa nimesema kitambo. Unaweza bado chukua mbegu zake na utumie teknolojia kupata mimba. Lakini kuna mtu amesema jambo fulani hapa, mwanamke.
Naam.
Na nitasema wanaume wana uchoyo mingi sana.
Kwa nini?
Uchoyo
Hapo nilijua utapigiwa makofi.
yeah. Uchoyo kwa sababu upanga uzazi umeachiwa wanawake sana. Na kama wanaume hawataelimishwa vizuri kuwa hii ni jambo ya watu wawili, mwanamke ndio anaachwa akichunga watoto. Kumaanisha kama nilikuwa na maombi ya kuwa a career woman, ninataka kuwa a person of influence in the society, sina hiyo nafasi kwa sababu niko nyumbani nina watoto. Hata kama Biblia inasema mwanaume ndo anafaa kwenda nje na ashughulikie familia, the modern woman anataka kuwa na sauti. Na wanaume, the reason why I say men are selfish kwa sababu wanataka to justify. They want us to justify the fact that we want a career. That is very selfish.
Naam.
Yes.
Kwa hivyo kwa sasa kutokuwa mchoyo ni kwamba pia hao washiriki mbinu ya uzazi, ya kupanga uzazi.
Ndio, yeah, wanafaa kuwa part of the discussion. And at least waelewe that kuwa ile pia sisi zile family planning tunafanya zinatudhuru kiafya.
Aha. Naam. Naam.
Yes.
Kwa hivyo pia hao lazima wadhuriwe ndio muone raha.
No, no, no.
Lofty, nafikiri
Sawa, dam dini.
dini imekuwa pingamizi kubwa.
Naam.
Lakini mimi ningependa kusema hivi, kabla ya dini kuweko, ukifuata historia hata ya vitabu vya kidini, kabla ya dini Mungu aliumba familia baba. Ile familia hakuipa dini kwanza, haikuwa na dini. Ile familia ilikuwa ni hiyo imwabudu Mungu tu bas. Kwa hivyo katika mawazo ya Mungu, familia ndio inakuja kwanza kabla ya dini. Ile familia ndio inafanya uamuzi wa kidini ama imeathiriwa na dini. Kwa hivyo maswala ya uzazi hayakupewa dini, yalipewa familia. Naona. Familia ndio sasa ina uwezo wa kukaa chini na kusema tunahitaji watoto wawili. Si lazima nimshauri mchungaji wangu ati ndio aniambie kama nitataka watoto wawili ama sita ama nini.
Ama nifanye vasectomy.
Ni mimi na mke wangu tuamue tunataka watoto wawili, ni mbinu gani tutakazotumia. Na kama vile walivyosema wenzangu, tukiona mbinu fulani inadhuru, lazima tuje katika ile uwiano wa kuweza kuelewa ni mbinu gani nyingine mbadala tunaweza tumia. Ila jambo ambalo nilikuwa nataka kusema ni kwamba pengine inawezekana kwamba wanaume wengi wanakataa vasectomy, manake sasa wanawake wanaichukulia kama sasa ni uwezo wao wa kupata mamlaka na nguvu, ile women power. So inafanya mwanamume anakuwa na wasiwasi ya kwamba si swala la jamii tena la sisi kuelewana, kama vile dini ilivyoingilia kati na kudhuru, vile vile sasa haya makundi ya kina mama sasa yameanza kuchukulia hilo kama swala lao la kuwashurutisha wanaume waweze kufanya hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo wanaume watajitenga.
Naam. Naam.
Lakini ikiwa itaachiwa watu wawili waongee masuala haya kama swala la jamii, si swala la dini wala swala la mashirika sasa ya wanaharakati sasa ya kwamba wanawake wanataka kwenda kufanya kazi, haki yetu pia wanaume wakatwe.
La mashirika, wanaharakati. Kwa hivyo wacha tuwakate mwanzo ndo tuende kazini.
Hiyo mimi nakwambia wanaume wataingia mitini.
Naam, daktari, wanakuja katika hospitali zenu ama wanaingia mitini? Takwimu ziko wapi?
Takwimu zipo, ingawa wale wanaume ambao hufanyiwa kukatwa hii mirija ni wachache sana, na sababu ni nyingi, kutoka mambo ya kijamii na pia mtu mwenyewe, mwanaume mwenyewe anaona kwamba akifanywa vile labda atahisi ya kwamba si mwanamume kamili, ya kwamba kuna sehemu fulani ya mwili wake ambao sasa haufanyi kazi ipasavyo.
Naam. Naam.
Okay?
Kuna leo na kesho maana.
Basi ndio hivyo. Sasa kwa upande wa dini singependa kuingilia sana, kwa vile kila mtu na imani yake. Kwa vile pia unakumbuka kwenye Biblia Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwaambia wazaane wajaze dunia.
Wajaze ulimwengu.
Sasa kuna dini nyingi ambayo wanashauri sana watu wawe na watoto wengi. Kama utaweza kuwahudumia au la, Hiyo ni juu yako sasa.
Lakini daktari, ninavyoelewa mimi, huwezi kujaza ulimwengu wewe peke yako. Waweza toa tu mchango wako.
Sasa ule mchango wako na wengine pia wahitajika ndio mjaze.
Ndo wahitajika. Huo mchango ndo wahitajika. Naam, tukaenda kumalizia daktari, je, kuna madhara yoyote mbali na kansa kama tulivyozungumza? Kuna wanasema kidonda hukawia hakiponi na masuala kama yale.
Naam, wakati wa kufanyiwa ile procedure ndogo ile ya vasectomy ama kukata mrija, kuna mbinu za kisasa ambazo hutumiwa. Kuna wale ambao hutumia kukata ile mnahitaji ile scrotum, alafu kutafuta ile mirija na kuyachoma ama kuyafunga. Na ikifanywa kitaalamu kabisa pale hupona kwa muda mfupi sana. Baada ya kitu kama wiki moja hivi mtu ako sawa. Mtu hushauriwa kwamba kabisa, mtu hushauriwa kwamba apumzike nyumbani kama siku 2 hivi 3, baadaye alafu
Kama tohara tu.
Bila kufanya mechi yoyote.
bila kufanya chochote, na avalie suruali kubwa ndio ile sehemu ya nyeti isije ikafinywa ama ikaguswa, na pia aweke barafu pale kwenye
Naam. Naam. Barafu ya moyo ama barafu hii barafu?
barafu ya kawaida
Donge lile, donge la
Donge lile.
ya maji, yeah.
barafu lile.
Ndio isaidie pia kupunguza maumivu na kule kuvimba ambao unaweza kuvimba baada ya kufanyiwa ule upasuaji.
Naam. Upasuaji.
Na kwa upande wa madhara, madhara sio mengi. Utaalamu ukitumiwa vizuri, madhara hayapo. Lakini kuna wachache ambao pengine yale mirija baada ya kukatwa huwa inarudi na shikana tena na mwanamke huenda akapata mimba.
Kwa hivyo kunazo hufeli.
Hilo ndio swali nilikuwa nataka kuuliza hili.
Hiyo hufanyika kwa asilimia kama 2 tu. 2 tu, lakini
Kwa nini? Nini hufanyika?
pale ni kulingana na mwili wa mtu. Kama mwili wako ni wa kupona vizuri kabisa, unaweza ukapona na ule mrija ukashikana tena na ile risasi ikapita.
Naam. Hao ni wale wanaume hatari hao.
Na nao ni wachache sana.
Ama majaliwa labda Mwenyezi Mungu hataki ile.
Lakini asilimia
Malaika wa heri huwa wamekataa kabisa.
99.8 huwa inakuwa permanent kabisa. Naam.
Naam.
Na pia baada ya kufanyiwa vile, huwa mwanaume anashauriwa kwamba atumie njia mbadala ya kuzuia
Fataki zile kurudi.
fataki zisipite.
Naam.
Na kwa muda kama miezi 3 hivi, ama awe ameshusha kama karibu mara 20 hivi, ndio zile risasi ziwe zimeisha kabisa. Yule mkoba huo amefunga vizuri na hawezi kupitisha.
Ili kwamba ule mrija usipatiwe kazi nyingi wakati wa kupona.
Naam.
Naam.
Na baada ya hapo huenda kwenye maabara akapimwa tena kuangalia kama zile risasi ziko ama haziko.
Naam.
Na kawaida baada ya miezi 3 huwa hutapata hata moja.
Hata moja.
Kwa hivyo yule mwanamke akapata mimba, mpango wa kando ndio huo.
Swala la mpango wa kando litaingia pale. Na mbinu ni zipi? Umezungumza kuchomwa, kuna kukatwa, ziko ngapi?
Kuna kuchomwa, tunatumia kama penseli hivi ya kuchoma ule mrija. Pia tunaweza kufunga ule mrija. Na pia kuna mbinu ya tatu ambayo tunatumia clip. Kitu ni kama kipini hivi ya kufunga tu ule mrija.
Kipini hivi.
Naam.
Namna hiyo. Naam. Kuna hicho kipini kimeleta swali pale nyuma, ha?
Hapo kwa dini bado wanavyosema ya kesho ajuaye razaki. Tuseme leo kuna wanandoa wenye umri tu wenye sio wa makamu, wameoana wakapata wakajaliwa watoto wawili.
Ndoa changa.
Naam, wamejaliwa watoto wawili. Baadaye kidogo mke aage dunia, kubaki na mume na watoto wawili. Mume aone he, bado nataka msaidizi mwingine, amtafute mwanamke mwingine. Mwanamke kuja kwa ndoa naye aseme mimi nataka watoto wangu, na upate pale ulikuwa umeshafunga, umefunga tendo la uzazi hapo. Wafikiria huyu mwanaume mwingine akikuja kumuulizia ushawishi kuhusu ndoa na upangaji uzazi, unafikiria huyu mwanamume na atamwambia huyu mwanamume mwingine naye enda ufunge kutumia hiyo nini mbinu, ataweza kweli? Haezi. So mi nasema hivi, tunafaa tu tutumie mbinu badala tofauti na hili la kufungwa kabisa. Juu kuna wale watu wengine pia nao tutakuwa tunawafungia pale mahitaji yao. Na.
Kabla kuja kwako, acha mwanzo nichukue maoni ya mwisho hapa alafu tumalize na nyinyi. Dan, maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hili zima.
Maoni yangu ya mwisho kama nilivyosema, ndoa ni ya watu wawili.
Na ni nyinyi muweze kukaa chini. Mambo yamebadilika Lofty. Mambo ya kileo sasa. Kwa hivyo watu washauriane, waone ni mbinu gani wanaweza tumia kusudi wa kukuza jamii yao katika njia inayostahili.
Naam.
Watu wasifuate ushawishi mwingi ambao si wa watu ambao wamesomea ama wana ujuzi huo, lakini wafuate kama madaktari, wakae nao chini, waweze kutafuta ushauri, waende kwa washauri na saa, wapitishwe katika hali inayostahili, ili wakija wakifanya maamuzi kama haya ya kufanya vasectomy wawe wameamua kabisa.
Naam, daktari.
Naam, swala hili la vasectomy, na washauri wanaume wasiogope sana, kwa vile ya Maulana hayajulikani. Hata ikatokea kifo ama kutengana kwenye ndoa na yule jamaa akarudi akapata mke mwingine, kuna teknolojia ya kisasa ambayo inaweza kumsaidia aweze kupata watoto kutumia ile njia kama ile ya IVF. Kwa hivyo wasiogope sana kwamba ndio mwisho, bado kuna njia mbadala ya kujaribu kupata watoto.
Naam, asante sana Eve.
Jambo la vasectomy ni kati ya watu wawili na wanaume hawafai kwenda peke yao. Mahali mnafaa kuelimishwa juu ya family planning inafaa kuwa kati ya watu wawili.
Mwende wawili.
Kusiwe na siri na watu wanafaa kuelimishwa kabisa ndio waweze kufanya ku make decisions based on yes, elimu.
Elimu ambayo atakuwa amepata.
Yes.
Santa, tukimalizia sekunde 30 Sena.
Vasectomy ni njia ya kudumu ya kuzuia mimba. So iwapo utakuwa na maamuzi ya kufanya vasectomy, ni lazima ukuwe na uhakika kuwa uko tayari kuchukua hii mbinu ya kudumu ya kutozuia mimba. So uwe na ushauri wa kutosha. I mean, if you're making, you have to have an informed decision for you to take the vasectomy. Yeah.
Asante sana. Naam, tutachukua watu watatu tu maoni ya mwisho alafu tumalizie. Mikono mingi. Tuanze hapa chini alafu mpatie mwenzako juu yako.
Aya. Kwa majina ni Clinton Kweva na mi ilikuwa ni comment, si swali. Kwa nataka kusema hivi, wakati ambapo wanaharakati wa issues za planning, family planning wanatueleza kuhusu vasectomy, huwa wanatuambia sana kuhusu uzuri na watuambii ubaya hata moja. So unajua, kulingana na vile mimi nilisoma shule, niliambiwa kibaya cha jiuza, kizuri cha jitembeza. Na niliambiwa when the deal is too good, think twice. Ni hayo tu.
Asante. Naam.
Kwa majina naitwa Harriet Nyagaka. Swali langu ni mmesema vizuri kuhusu vasectomy, so ningependa kujua kwamba kama kuhusu pesa, kuna watu ambao hawajiwezi. Hii upasuaji imeenea kwa society na pesa ni kiasi gani, na kuna vituo ambazo zenye tunaweza pata kuhusu kupewa maoni kuhusu hii vasectomy. Asante.
Asante sana. Aha, naam.
Kwa majina naitwa Farida Singo. Kulingana na daktari venye amesema, hiyo kitu ni chungu sana. Na siwezi pendelea bwanangu apitie uchungu yote.
Wewe umekataa kabisa.
So
Zia hapo na tutazungumza katika vipindi vingine. Shukran sana, muda hauko nasi, itabidi tu daktari nikuruhusu tena kwa sababu sasa hili swali limeulizwa, pesa ni ngapi na vituo?
Na vituo.
Vituo ambavyo mtu anaweza kwenda kupata usaidizi wa vasectomy ni vingi. Hospitali kuu kama Kenyatta kuna wataalamu pale. Tuseme tu hospitali zote za umma, mtu akienda pale atashauriwa vilivyo na aweze kusaidika. Na pia kuna zile hospitali ambazo za kibinafsi pia ambao huwa anapeana ile service. Ziko nyingi sana hapa mjini.
Naam, fedha.
Fedha, kwa upande wa fedha si ghali sana. Najua procedure hii inagharimu karibu shilingi kama 15,000 20 namna hii. Naam.
Kuna vituo bure?
Hamna kituo bure. Ila tu wakati wa World Vasectomy Day ni kuwa wale madaktari kutoka Uingereza walikuja na ikawa sasa tuko na specialist wenye wamespecialize kwa vasectomy, wamespecialize, wamefanya hii vasectomy procedure for more than 10 years.
Mlifanyaje nyi watu 600? Aha. Kwa hivyo ilikuwa kama kuwasaidia watu.
Ilikuwa ni kuwasaidia watu.
Aha. Namshukuru sana mtazamaji, ndio hivyo tunafunga hapo Kimasomaso kwa siku ya leo tumekuwa tukijadili waume na vasectomy, mbinu ya kupanga uzazi kwa wanaume, haswa vasectomy, kukatwa ule mrija wa kupeleka mbegu za uzazi kwa wanaume. Nasema asante sana kwa kuwa nami kwa saa nzima hili tumejadili haya, najua umejifunza mengi kabisa. Nimekuwa wako Lofty Matambo, nitaondoka ni kuache na Kimbwanga, alafu baadaye atakuwa anaingia mwenzangu Mary Kilobi na taarifa kuu siku ya leo kwenye KTN Leo Weekend. Endelea kutazama KTN News na uwe na wakati mwema. Shukran sana. Naam.
Ya bwana OCS. Alaikum salamu wa barakatuh, habari za leo. Sasa nilikuwa na pendekezo bwana OCS. Nilikuwa nauliza kama yani wajua wiki ijayo tuko na demonstration. Tuko na demonstration. Na najua tutasumbuana na mapolisi kwa sana. Kama ni polisi tutasumbuana nao sana. Nilikuwa nauliza yani kama unaweza wewe na polisi, mimi nije na vijana wangu, mtumalizie hata kama ni leo, mtutandike, mtutupie matiegesi, wakutuvunja mtuvunje, na kama unataka kuwa kama vijana wawili watatu pia mtaua. Alafu yani mambo iko ni shwari, na matiagesi mkuja nao, mkuja hata kama na lori mbili. Mnayo kutupia nasi kwa maji tuwajiosha tuwatupia. Alafu pia yani mnatutandika kwa ile starehe ndio hata tutakuja kama vijana 60 hivi. Wewe tafuta polisi 60 na marungu na wawili wawe na marisasi. Hata kama ni kututandika mtatutandika. Alafu mkisha tutandika sisi tutamalizana tu. Mnataka kuvunja waine miguu. Haya basi mimi nitakuwa wa 60. Nitakuwa wa 60, nitakuwa nyuma kabisa, ndio hao waine wa kwanza mwavunje miguu. Mimi nikikuja sasa nitakuja kama mmechoka. Haya, nashukuru. Najua tutaonana. Haya basi, nawe Mwenyezi Mungu akuandalie. Na watu pia kula vizuri ndio kesho mtutandike vizuri. Haya, nashukuru. Zetu za Mombasa hizo.